Mnamo tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2023 majira ya saa 4:30 huko katika kitongoji cha Mapinduzi katika kijiji cha Ikoho, kata ya Maendeleo, tarafa ya Tembela iliyoko katika wilaya ya kipolisi Mbalizi katika wilaya ya Mbeya vijijini, mkoa huu wa Mbeya. Mtoto mwenye umri wa mwaka 1.5 anaitwa Vision Eric, huyu ni Msafwa, aliweza kufariki dunia baada ya kukatwa kwa jembe kichwani na mtu anayeitwa Malogi Luobelo Mwaihoyo. Huyu ana umri wa miaka 75, ni Msafwa na ni mkulima na ni mkazi wa Ikoho. Chanzo cha tukio hili ni kwamba huyu bibi mwenye umri wa miaka 75 nilimtaja, alikuwa anachimba udongo, anasafisha eneo achimbe udongo. Huo udongo alikuwa anataka kuuandaa kwa ajili ya kukandika nyumba yake. Sasa wakati anafanya shughuli hiyo, hakujua kwamba yule mjukuu alikuwa amekwisha tambaa kufika maeneo alipokuwa, na akawa amemkata kwa jembe sehemu za kichwani na kusababisha kifo. Baada ya kufuatilia, huyu bibi ana uoni hafifu, ni kipofu, kwa hiyo hakuweza kuona kama kuna mtu pale. Baada ya kukata na baadaye wakasikia kilio na akauliza kuna nini. Majirani walipofika ndio wakagundua kwamba kweli amemkata mjukuu wake na amekwisha fariki. Kwa hiyo huyu bibi tunaendelea kumshikilia, taratibu zingine za kisheria zinaendelea kufanyika. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawataka wananchi wote mkoa huu wa Mbeya kuhakikisha kwamba wanasalimisha silaha zao kuanzia leo tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2023 hadi itakapofika tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka huu, wawe wamekwisha salimisha silaha zote ambazo wanazimiliki isivyo halali au mtu anazo au anatengeneza. Hii ni fursa pekee sasa ya kukutaka wewe mwananchi ambaye unamiliki silaha na unaona kwamba kweli kuitumia unaitumia katika hali ya kificho, basi uweze kuisalimisha, na kama unataka kuimiliki basi uweze kufuata taratibu ambazo zimewekwa kisheria za kupita kwenye kamati za usalama za kijiji, kata, wilaya hadi kamati ya usalama ya mkoa. Hapo utaweza kumiliki silaha yako kihalali. Kwa hiyo kuanzia tarehe hii ambayo ninaisema, tutakuwa tunapokea silaha zote kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka saa 10 za jioni, na silaha hizi zitakazosalimishwa hizi za kiraia zitakazosalimishwa kwenye kipindi hiki zote zitasalimishwa kwenye maeneo ambayo yameainishwa. Kwanza kwenye ofisi za watendaji wa kata au vijiji, kwenye vituo vyetu vya polisi tutapokea. Wanaosalimisha hawatafanyiwa chochote. Utakachofanya kuchukua namba yako ya simu na jina, basi baadaye unaondoka. Kikubwa ni kwamba ufike ukiwa na hiyo silaha, usije ukasema kwamba silaha nimeacha nyumbani. Wewe mwenyewe ilete, na kama utaona ugumu wa kuibeba basi tuambie sisi tuje tuichukue. Maana inawezekana labda unazo nyingi umezihifadhi ziko nyumbani isivyo halali. Kwa hiyo sisi tutakuja kuzichukua. Na naomba uhamasishaji huu sasa, nyinyi kama wanahabari mtusaidie kupeleka hizi taarifa kwa wanajamii, ili kila mmoja apate hii taarifa, ili baada ya huo muda ambao umepangwa kuisha asije akakamatwa akajitetea kwamba mimi sikupata taarifa hii. Kwa hiyo tunaomba sana wanahabari mtumie nafasi yenu ya kutumia hii kalamu kuwaelimisha wananchi.